Kumekucha hivyo.
Jamani vipi?
Kudanga.
Kwani unanidai? Hata kama naenda kudanga wewe inakuhusu nini?
Mimi kuna nihusu. Mimi kama familia kuna nihusu kwa sababu mimi na wewe tumepanga nyumba moja, inanihusu.
Yaani ujisikia hata wewe tumepanga nyumba moja, unanilipia kodi? Unanilipia kodi wewe mzee?
Hata kama sikulipi kodi, lakini naona kama ndege unatoka unarudi, unatoka unarudi. Una kiwanja maalum.
Hiyo ni mambo yangu mimi binafsi. Wewe hayakuhusu. Upo? Fanya yako babangu hapa mjini, eh? Tumekutana mjini mjini tuachane hivyo hivyo.
Mimi yangu nafanya na yako naangalia.
Sawa? Hey, utaangalia sana lakini hautaambua kitu. Mimi nafanya yangu, fanya yako, sawa? Unalipa kodi yako na mimi nalipa kodi yangu. Hunilipi kodi, hunilishi, univishi. Kipi kinachokufanya hapa kunifuatilia mimi? Ni nini hasa?
Sasa kwani kazi nyingine huwezi kufanya mpaka udange?
Hasa inakuhusu nini? Hata kama mimi nikienda kudanga inakuhusu nini? Na una hakika gani nikitoka naenda kudanga? Kila mtu anatoka enda kudanga. Sasa naenda kudanga naenda kufanya nini? Wewe haikuhusu, upo babangu.
Mimi uhakika nao kama unaenda kudanga kwa sababu juzi umerudi na ndalo umeshika mkononi umesoka.
Hata kama nikichoka wewe inakuhusu nini? Nimechoka mimi, nimechosha mwili wangu, nimechosha mwili wako. Yaani kufuatilia jua mimi nashangaa labda unanitaka mzee.
Eh?
Unanitaka?
Mia huyo.
Eh? Sema labda unataka na mimi siwezi kutaka mtu kama wewe upo.
Nikutake wewe.
Upo eh? Yaani kama ndio njama zako za kunitaka mimi umefeli. Maana mimi siwezi kutembea na mzee kama wewe upo.
Du.
Kwanza sio type yangu kabisa upo eh? Unaniona? Unanionaje kwanza? Eh?
Umemaliza?
Unanionaje?
Umemaliza?
Ndio.
Umemaliza? Wewe zako unaenda unarudi kadaladala na kuona.
Ndio hivyo. Ndio.
Mimi nikutake wewe. Wewe siwezi kutembea na mimi. Mimi hata kusimama na wewe siwezi. Wao. No.
Wao ya nini?
La sisi wewe.
We, subiri, subiri, subiri.
Ola, mama watoto. No.
Kuna nini hapa?
Asi tumekaa tunazungumza mazungumzo ya kawaida mimi na mpangaji mwenzangu huyu.
Mpangaji mwenzako umempangisha wewe?
Ah.
Wewe ni baba mwenye nyumba?
Sisi tunaongea mazungumzo ya kawaida, kwani kuna mabaya hapa?
Mazungumzo gani mnaongea huko kote mikelele ndio inasikika. Mazungumzo gani mnaongea? Nakuuliza mazungumzo wote umempangisha wewe huyu?
Wewe achana na mambo hayo. Wewe nimekupigia simu.
Wewe ni baba mwenye nyumba? Umenipigia simu ya nini?
Nimekupigia simu uje kwa ajili yangu. Kwani kuna tatizo gani tena mpenzi wangu?
Kwa ajili yako eko umenipigia simu nije uje unioneshe hicho unachotaka kunionyesha.
Wewe umekuja mpenzi wangu, tuingia ndani tupumzike.
Ningeenda kufanyaje? Nauliza hapa kuna nini? Mnapiga mikelele mikelele, kuna nini hapa?
Haya mjibu. Maana leo naona nimekufika mzee Taishi, mjibu sasa.
Eh? Kuna nini hapa nakuuliza? Mbona mmoja kutoka mbona na mlango kuna nini?
Be White, nisikilishe mimi basi.
Nikusikiza kitu gani?
Barafu wako wa moyo wangu, nisikilishe mimi.
Barafu wako, ni barafu wako. Hey, tena unikome. Nisikize kwa pia humu ndani siingi. Na namba yangu futa. Unavyoniona hapa nitakuwa mara kwanza na ya mwisho.
He.
Hey, unasoma unaandika.
Sasa kwa hayo tena.
Ndio nishakwambia hivi, humu ndani siingi, namba yangu futa. Tusijuane kuanzia leo. Umenielewa?
No. Salama. Na wewe umeasua wewe.
Hatari umepatikana leo nimeazua.
Wewe ndio umeasua.
Kuazua hiyo vipi? Eh?
Umeasua wewe.
Nimeazua nini kwa mfano?
Wewe ndio umeyatengeneza.
Yapi?
Sasa kwa taarifa yako nikwambie sasa, yule ameondoka ndio umenipeperushia ndege wangu.
Kwa hiyo hey, yaani unachekesha zamu yake yule utakuwa wewe.
Sasa hesabu yake yule utakuwa wewe.
Inahusu?
Kuhusu inahusu.
Inahusu?
Ha? Unajua gharama gani nimetumia kupiga simu, kununua vocha kwa ajili yake?
Kama ulikuwa unajua kuna gharama, si ndio? Ulinisoma hapa ili weje? Ulikuwa unafuatilia mambo yangu ili weje? Umeyataka mwenyewe babu, upo eh?
Tusiingiliane kwa wewe, tusiingiliane kwenye mapenzi.
Babu.
Tusiingiliane kwenye mapenzi.
Halo, utajiji babu.
Nakwambia leo nitakubaka leo.
Wewe unibake mimi?
Wewe ninakubaka nakwambia.
Inahusu nini? Unibake yapi?
Wewe sikubaka.
Hewa vipi?
Wewe. Wewe.